Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari asubuhi ya leo, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Bukuru Tantini Aldama, fundi mitambo ni Ja Ikala Jaden, na kukaribisha kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla ya kufata uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa naye Sudi wa Sudi Valanti, karibu.
Asante Bi Bukuru Tantini. Asubuhi ya leo katika habari muhimu tuanzie hapa ndani ya mji wa Baraka. Zaidi ya mirija ya maji ya bomba inayokadiriwa mita 200 ndio tayari kuibiwa na watu wenye nia mbaya kwenye kata ya Kibonjo ya tatu mjini Baraka. Olfe Yamone Akamengele, mkuu kiongozi wa shirika la Katika, ametaja kulaani vikali kitendo hicho halifu. Tutajielekeza vile vile kule Abengwa ambako kamanda wa vikosi vya wazalendo vya SNPCC Amuri William Yakutumba amesema kutokomeza shambulizi la kuvizia itamajoro yake ambayo imeendeshwa na waasi wa Red Tabara pa Bangwa ndani ya sekta ya Nganja si mbali na Minembwe tarafani Fizi. Kamanda Yakutumba amehakikisha kuteka moja kati ya waasi au mateka na kuteka vile vile silaha zao. Kule tarafani Moba ni kwamba tarafa ya Moba yaendelea kuripoti kesi nyingi za migogoro ya utawala wa amani ambayo inakuwa na vinyume vingi upande wa usalama, kijamii, maendeleo hata na utamaduni. Kwa jambo hilo, Sultani wa Manda ameomba kila mmoja kutenda kazi zake ipasavyo ili kuruhusu raia kuishi kwa amani. Tumalizia habari muhimu asubuhi ya leo na habari za kitaifa ambako umeendeshwa Ijumaa ya wiki tunayo mjini Kinshasa mkutano kati ya Rais Felix Tshisekedi na mabalozi wa Umoja wa Ulaya wapatikana hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi zaidi utaweza kumsikiliza mwenzetu Bomesa de Francois katika taarifa hiyo. Mengi zaidi utaweza kumsikiliza mwenzetu Bomesa de Francois kwenye taarifa hiyo. Naweka nukta kwenye habari muhimu asubuhi ya leo, Bibi Kurtantine.
Asante sana Sudi wa Sudi Valante kwa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu asubuhi ya leo. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika mji wa Baraka. Vijana wa Baraka Fizi watoke katika usingizi ili wajue maana ya kazi ya kukinga raia na janga la mafuriko na mlipuko. Ndivyo aliomba kamanda ambaye anaangalia polisi wanaohusika na kupiganisha majanga katika mji wa Baraka na tarafa ya Fizi, akiyasema hayo Alhamisi ya tariki 23 Mei mwaka huu wakati wa kupana vyeti kwa wanafunzi waliopata mafunzo hayo. Katika mahojiano na vyombo vya habari, kamanda Fui Mekikobo Simo amesema kusikitishwa na wanafunzi ambao hawakujitokeza kwa kufata mafunzo hayo na kuomba kwa wale wanaohitaji kufata mafunzo, hivi karibuni milango itakuwa wazi. Kama anavyoeleza hapa, tumsikilize.
Masikitiko kwanza paske balikuya wengi kujiandikisha, balikuwa wengi, balikuwa presque 190 quelque chose comme ça. Mais unaangalia bene uko naona pale kama bote bangekuya ingekuwa vizuri sana juu ya muji yetu ya Baraka na Fizi. Tutalomba tu bale ba ambayo bali neglige paske balikuya bakakimbia yabo hawakuwa na yua maana ya hii kazi. Tutarudia tena kufanya mafundisho ingine kama bakubwa batatupatia njia ya kuorganize deuxième promotion ya formation hapa, tutabaita bene batakuwa tayari, juu milango iko tayari, batakuja, tutabapatia tena elimu, bakubwa batarudia tena ya kukuwa ba sapeur pompier. Bon, kwa kumalizia tutasema babijana ya Baraka Fizi watoke kwa busingisi, wanalala sana, abeko najua maana ya hii kazi. Hii ni service public ya leta ambayo leta ana Ye anatosha na décret loi ya kuorganiser ya fonctionnement na organisation ya e-service. Do bengi balikuwa na wazo babijana bataenda kijeshi batafanya hivi. Hapana, munaona hapa kuko bajeshi, hakuna bajeshi, banapewa mabrevet yabo sawa ba sapeur pompier, na tunachunga oda ya province au ya gouvernement baingie mu terrain baanza kazi yabo ya busapeur pompier kama kawaida. Kazi ya muzuri sana, kazi ya kuprotéger population, ni kazi ya kulinda batu na mali yabo na bitu yabo. Bale ambayo batajisikia kama banaweza tena kuya kujiandikisha, tubapatie tena mafundisho. Tayari milango iko wazi, wanaweza karudia, tutabapatisha mafundisho. Babijana yetu ya Baraka Fizi batoke njo na busingisi, wanarala sana.
Je, kuna masharti yoyote ambayo mnaweza mkahitaji ili mtu aanze mafunzo hayo?
Hapana, hakuna. Wanakuya tunabandikisha, uliza bale beko pane leo wanapata mabrevet yabo, hakuna kitu. Banakuya tunabandikisha, banaanza mafunzo, tunasubiri leta sasa awaletee mifaa ya kufanya nayo kazi.
Zaidi ya mirija ya maji ya bomba inayokadiriwa mita 200 ndiyo tayari kuibiwa nao watu wa nia mbaya kwenye kata ya Kibonjo ya tatu mjini Baraka. Orfei Yamone Akamengele, mkuu kiongozi wa shirika la Kateka, ametaja kulaani vikali kitendo hicho halifu. Akizungumza na Radio Kivu, mkuu kiongozi huyo amesema ni jambo la kulahani kuona mirija ambayo inalenga kusaidia raia tena kuanza kuporwa. Orfe Kamengele amezungumza nasi.
Ninakuja kusema kwamba ni jambo la kusikitisha sana na linaleta huzuni na aibu kubwa kwa kuona kwamba mzamini Oxfam anaweza fanya jitihada yote ile ili maji ionekane katika jiji la Baraka, wakaaji wapate maji iliyo bora kwa wingi bila usumbufu. Lakini wale wakaaji ambao wanaotafutiwa maji yale wanakuwa watu wa kwanza tena kutaka mradi ule urudi nyuma ama mradi uharibike. Nasema hivi kwa sababu gani? Usiku wa leo tariki 25, wakati tunaenda kufanya ma supervision za kazi katika kata la Kibonjo watatu, ambapo kunakuwa linye yenye inatoka kule ku principale ya Matank inashuka mpaka huku ingie mkartia ya Kibonjo watatu. Watu travaux wa kateka kumekucha tujenge kwetu na Dijibade walichimba mifereji pale na kutia matio ili mradi maji yashuke katika kata la Kibonjo ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini cha ajabu ni kwamba raia wanaenda na kukata zile tio na kuzipeleka manyumbani kwao. Hatujui wale watu ni watu wa aina gani, hatuwajui ni wanani. Wanakuja usiku wanakata matio na wanapeleka takriban mita 200, 200 metre ambazo wamekata vipande vipande na kupeleka, hatujui wanapeleka nafasi gani, watafanya nayo nini, wakati tio zile zinakuja kwa ajili ya kusaidia raia tatizo la maji. Ile jambo linatusikitisha sana na linafanya hata mzamini Oxfam kuwa kama vile anavunjika moyo. Ni huruma sana wakati mtu anakuja kusaidia watu, tena wale watu waanze kuwa wenyewe chanzo cha matatizo yao. Muda mrefu katika jiji la Baraka tunalia maji, tunalia maji, maji ni ndogo. Sasa kuna kuja mtu ambaye anakuwa na moyo mwema kuja kutusaidia ili tupate maji bora, tena maji nyingi. Lakini watu tena ndio wanaanza kuiba tio ambazo zitawashushia maji. Na hiyo inatusikitisha sana. Hata na sisi ambao tunatumika mradi ule inatufadhaisha kabisa.
Mwishowe, Orfe ameomba viongozi kuingilia kati kwa swala hili halifu kwa maendeleo ya mji wa Baraka.
Ndiyo maana tunaalika wakuu viongozi wa mji wa Baraka na servisi zote za leta ambazo zinahusikana na maji waingilie kati ili swala, ili mfadhili wetu Oxfam asiendi kukamata hazimio zitakazokuwa kinyume na mapenzi ya raia kwa kutaka kupata maji. Ona kwa leo hii maji inakuwa baraka kila fasi. Wakati walipopima raia wanafurahia maji inaonekana, wengine walianza enda kushota na wakati haijafika kwenye bomba ingali kitu matio. Sasa zile tio ambazo zitaleta maji kama zinakatwa, kama zinaibiwa, ile maji tutaipata namna gani? Ni huzuni sana ndugu mtangazaji, na hapa tunapata fursa ya kualika vile vile raia yeyote yule anayekuwa na huruma na wakaaji wa Baraka, Raia yeyote yule anayekuwa na moyo wa kupenda nchi apate kufanya dénonciation ya yeyote yule ambaye anaweza kutaniwa na tuyau nyumbani kwake, ili sheria imshughulikie, kwa sababu sisi hatutakubali kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu ya watu wawili, mfadhili Oxfam arrêter maactivités yake ya kupeleka ile maji ndani ya marobinets ambazo zimeshajengwa. Yaani muradi unakuwa kwa mwisho, kunabakia kama ni juma moja ili raia wa Baraka wakunywe ile maji kwenye mabomba inayojengwa katika mji wa Baraka. Sasa kuna kutokea watu wengine ambao wanakuja tu na kuanza iba matuyaux, hatujui wanazipeleka wapi.
Kamanda wa vikosi vya wazalendo vya CNPSC Amuri William Yakutumba amesema kutokomeza shambulizi la kuvizia eta majoro yake ambayo imeendeshwa nao waasi wa Red Tabara pa Abangwa ndani ya sekta ya Nganja si mbali na Minembwe tarafani Fizi. Kamanda Yakutumba amehakikisha kuteka moja kati ya waasi hao mateka na kuteka silaha zao. Ripoti yake Safari Alimasi ya angazia zaidi.
Kamanda Yakutumba amehakikisha kuteka moja kati ya waasi au mateka na kuteka silaha zao. Katika mahojiano na Radio Kivu, kiongozi wa vikosi vya wazalendo kundi la CNPSC, Kamanda Amuri William Yakutumba ameanza kwanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa usiku wa siku ya 4 kucha siku ya 5 kwenye laini ya simu yake mwenzetu Nikodem Kashindi.
Ilikuwa ni problème ya Red Tabara. Red Tabara tulikamata batu yabo, tulikamataka batu yabo benye balikuwa wanafanya renseignement Burundi, sababu walikuwa na préparer coup ya kwenda kupiga Burundi. Sasa batu yetu bakabakamata wale batu ya renseignement yabo niveau ya Mukera, kabapandisha huku yulu, baada ya kubahoji na tukabatransférer ku FARDC, commandant sous secteur colonel Makelele pale, tukabatia mikono ya colonel abapeleke ku hiérarchie, na kama gouvernement ya Burundi kabadéclarer baraenda ile kwa kisa yabo kutoka kule kwabo kuya kutufata hapa kurani kwa sababu ya kupenda kunyang'anya wale watu yabo, lakini baliéchouer, balipikwa na maiti zao zikabakia pale na kukamata watu yabo mateka.
Mumekamata wangapi mateka katika hiyo shambulizi?
Likamatwa umoya mateka, likamatwa na bunduki mbili.
Inasemekana kwamba walikuja kuwashambulia usiku wa saa 7. Ilikuweje? Muliweza kujiensortir mwa hiyo mida hivyo?
Sisi CNPSC tuko na expérience ya vita, tuko sababu tuko na résistance ya miaka 18 na zaidi. Tuko na résistance ya vita, ikuwe ya kushtukisha, ikuwe ya kuandaa. Tunajua jinsi ya kupambana na adui na kufukuza mbali sana. Balikuya walitushtusha kweli na ile saa 7 ya usiku, lakini tuliwafata malgré ilikuwa ya kushitusha, lakini tulikuwa najipanga sie nabo, tulibaréussir kubafukuza na kukamata mateka yabo na kuua bababo pale na vingine waonekana mpaka sasa mpori na jinsi walikimbia mpaka hivi.
Malgré présence yenu mukadre ya kusaidia serikali, lakini ili kundi la uasi la Ngumino pamoja na Twirwaneho linakuwa na resistance kubwa. Kwa nini mnashindwa kabisa kufikia kukomesha hilo kundi lisiendelee kuwepo katika maeneo hayo ya Minembwe na kando kando?
Ndugu journaliste, kitu nitakwambia kama vita ya kufukuza Makanika Ngumino Twirwaneho vita kidogo sana, lakini ni vitu vyenye viko affaire politique, habitushindi vingaliki na simama simama vile, lakini batatoka sababu tuko mipango ya kuwafukuza, sababu Kongo haiwezi wekwa kuwa sa vile poubelle. Kila kagroupe kanatoka kwabo kanakia kufanya vyake Mkongo, kanakia kufanya vyake Mkongo, kisi inajisikia. Hapana, ile sio CNPSC tunakatala, tutafata kila gundi ile yenye haina ya Kongo yenye nakia kusitisha usalama wa Kongo, tutaitafuta kote kwa itaenda.
Hata hivyo, alipoulizwa juu ya taarifa zilizozagaa mitandaoni za kusema kuwa huenda wamejeruhiwa katika shambulizi hilo pamoja na unyanyasaji unaoendeshwa na baadhi ya wazalendo, Kamanda Amuri Yakutumba amejibu tena yafuatayo.
Mimi niko nguvu tena wa afya, niko mzima wa afya. Zile habari ni habari za uongo, habari za uongo. Bale ba bwana ba rebelles ya Burundi balitingililia vraiment brusquement na usiku, lakini Mungu alisaidia, tuliwapiga na kuwarudisha kwa haraka sana. Na nani nitafanya ku message nitapeleka envers population kusema kwamba ya kwanza nitaanza kwanza kwa askari wa kizalendo wajue ya kwamba mzalendo Askari mzalendo ni mtu ambaye amejitolea kulinda nchi yake na kulinda raia na mali yake. Sasa kama we askari mzalendo unaanza kutracasser population, ujue kama unakuwa adui wa raia, hauna tena rafiki wa raia, unapashwa kukimbizwa haraka sana. Kwa hiyo nafanya message kwa askari wa kizalendo wajifunze, wakumbuke uzalendo ni nini. Uzalendo ni nini? Walifanya miaka mingi sana mpori bila kupata chakula wala hata kuona barabara hivi. Kama wanaanza kuona barabara, wasije wakajikoroga, wasijikoroge kuanza kusumbua raia, hapana. Na message nitafanya envers population ya Congo, hata territoire ya Fizi kama vile Sud Kivu, ya kwamba kila mtu achangie mchango wake kwa hii vita tuko nayo, vita ya kuwa contre balkanisation ya nchi yetu. Kila mwananchi afanye mchango wake wa mawazo, matendo, hata pesa, hata mali yako uko nayo, fanya mchango. Kila mtu afanye mchango kwa hii kazi iko nafanyika, kila mtu afanye mchango wake.
Asante sana Safari Alimasi kwa ripoti yako hiyo. Na sasa namkaribisha Omari Makelele Uzile kwa kutuletea habari za michezo.
Na asante sana Bibu Kuru Tantine Aldama. Leo katika habari za michezo ni kwamba baada ya meya wa muji wa Baraka kuandika nakala au arrêté ya kusema kwamba katika muji wa Baraka kutakuwa kitengo cha soka, hatimaye mwenyekiti wa soka jimboni Kivu Kusini Bwana Magambo Budundwa Mage amesema kuwa kitengo hicho cha soka ambacho kimeundwa katika muji wa Baraka hakikufuata taratibu za soka, huku akiongeza kuwa mambo ya soka si mambo ya kuchukuliwa maamuzi kwa kulala na kuamka tu, bali inafuata vipengele mbalimbali.
Mimi ninazoea kusema ya kwamba sisi Wakongomani mara kwa mara hatupendi maendeleo. Kwa leo kulifika muda fulani Fizi kulikuwa fujo kila wakati, kila mwaka. Mungu ametusaidia, tumesema tutumike tustabilize Fizi, lakini ni mshangao mkubwa sana kuona mimi sawa president wa ligi ya football ya Sud Kivu sijawahi hata kupata appel ya telefone, hata inaisema hata appel, hata message ya SMS ya mkuu wa meya wa muji wa Baraka kuniambia kama anatafuta kuunda ASBL. Ninapenda nilete precision moja. Federation Congolaise de Football Association ni association sans but lucratif, na hii ASBL inakuwa na personnalité juridique, ninakuwa na statut zake za mupya ambazo zimekuwa publié mu journal officiel, na kufuatana na principe za kabumbu na neutralité na indépendance ya federation, inakataziwa mutu yeyote kujiingérer mu mambo ya ASBL. Sisi kama wafanya kabumbu, sisi kama FECOFA hatuwezi kujiingérer mu mambo ya mairie, hatuwezi kujiingérer mu mambo ya ingine ASBL. Tunapasha kuacha ile ASBL itumike kikawaida, na ni vile vile ninaona kama kunakuwa kundi ya watu ambao wanakuja ambao hawana qualité, kwa sababu kama kulikuwa watu ambao walilomba hii ASBL ifanyike, sawa vile ninaona ndani ya arrêté, nani ambaye anakuwa président wa hii ASBL na nani mwenye alitia huyu president akuwa président wa hii ASBL, na hii ASBL labda ameunda yake ASBL ambayo haitakuwa affiliée ku ligi ya football ya Sud Kivu, kwa sababu ingikuwa ni ASBL ambayo ama ingikuwa ni entité itakuwa affiliée ku ligi ya football ya Sud Kivu, haiko vile njo procédure inasema. Ni kusema hii mambo ambayo imefanyika Baraka, mimi ninaona sawa wameanza wametia la charrue devant le bœuf, na japo hiyo procédure ni ingine ingine.
Mwishowe, mwenyekiti wa soka jimboni Kivu ya Kusini Bwana Magambo Budundwa Mag ameomba kwa meya wa muji wa Baraka kufuta hatua hiyo na kuto kujiingiza katika mambo ya soka kama alivyorejea mara tena.
Ninaweza pia kuomba tu kwa meya, labda anaweza kuandika kibarua ya kuretirer ile, kwa sababu ile inakuwa ni maerreur administrative ambazo zimefanyika kwa ngambo ya mairie, kwa sababu ni ligue ya football ya Sud Kivu ndiyo inaweza kupana accord, ndiyo inaweza kuona kama kuko nécessité.
Na huko Bukavu ni kwamba michuano ya ligi ya jimbo la Kivu Kusini itaweza kutimua vumbi siku ya Jumapili ya tarehe 26 Mei 2024 katika uwanja wa La Concorde hapo Kadutu, ambako mechi mbili zitapigwa majira saa 7 kamili. FC Texas watapambana vikali dhidi ya Tepe Mobale, huku majira saa 9 kamili FC Chiriri Sport watakata mzizi wa fitina dhidi ya FC Lungwe. Na huko katika bara la Ulaya kunako michuano ya FA Cup ni kwamba klabu ya Manchester United imeweza kutoa fainali ya kombe hilo kisha kuwashinda Masimo wa jadi Manchester City mabao 2-1 katika uwanja wa taifa wa nchi ya Uingereza Wembley. Naweka nukta katika habari za michezo.
Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wetu wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu Baraka kupitia mita bendi ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za kitaifa. Umeendeshwa Ijumaa ya wiki tunayo mjini Kinshasa mkutano kati ya Rais Felix Tshisekedi na balozi wa Umoja wa Ulaya wapatikanao nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni lipi lengo la mkutano huo? Ripoti kamili naye mwenzetu Baumesadi Francois ndani ya studio.
Ni mabalozi 10 toka katika nchi mbalimbali zinazounda Umoja wa Ulaya na wanaotenda kazi nchini DRC ndio wamekutana na Rais Felix Tshisekedi kwenye ofisi yake ipatikanao kwenye mtaa wa Umoja wa Afrika kwa lengo la kujadili kuhusu swala tete la usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakiongozwa na Nicolas Berlanga Martinez, balozi wa Umoja wa Ulaya, mkutano huo ulilenga kuzidisha uhusiano wa kitaalam kati ya Umoja wa Ulaya na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuangazia kwa upekee masuala ya usalama. Hapa namnukuu, mkutano huu ambao ulipangwa tangu awali pamoja na mabalozi wa Ulaya ilikuwa fursa ya kuangalia umuhimu kati ya DRC na Umoja wa Ulaya. Tunafikiri kuanzisha tena uhusiano tukiwa kama wafadhili wenye usawa kwa kupendelea mazungumzo ya wazi na uhakika iliyo msingi wa mambo muhimu ya muhula wa pili wa Rais Felix Tshisekedi, alisema Nicolas Berlanga Martinez. Mazungumzo yaliangazia kwa upekee kuhusu hali ya usalama mashariki mwa DRC ambako uhalifu mwingi waendelea kuripotiwa na hivyo kuharibu utulivu wa nchi za kikanda. Mkuu wa msafara huo wa mabalozi wa Ulaya alitaja kuwa Umoja wa Ulaya upo bega kwa bega na raia wa Kongomani kuhusu janga hili la ukosefu wa usalama wanalopitia siku baada ya siku. Aidha, msafara huo umelaani vikali matukio ya Jumapili ya sherehe ya Pentekoste ambaye alikuwa jaribio la kuharibu taasisi za DRC. Hivyo wameongeza pia kuwa ni vyema kuwepo na ustawi wa kisiasa, usalama na maendeleo nchini humo. Ni vyema tufahamishe kuwa msafara huo ulikuwa umeundwa na mabalozi wa Sweden, Itali, Ubelgiji, Pays-Bas, Espagne pamoja na wawakilishi wa Portugal, Ufaransa, Greece, Hongrie pamoja na Jamhuri ya Czech.
Na katika habari za kimataifa, kiongozi wa zamani wa chama cha upinzani cha CNL nchini Burundi, mbunge Agathon Rwasa ameitaka serikali kulivalia njuga swala la usalama mdogo ambao umekuwa ukiripotiwa hasa mjini Bujumbura. Radio Kivu Burundi, tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniele kwa ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari, aliyekuwa kiongozi wa chama cha upinzani nchini Burundi cha CNL, Agathon Rwasa amesema kuwa serikali inapaswa kulivalia njuga suala la usalama ambao umeonekana kwa tete hasa maeneo ya mji wa Bujumbura.
Iyo hatayemwo ibintu vyo kwicirwa ubusa, gutegwa ibigwanisho bicira umuriro nk'amagerenade, birababaje cane. Tuvuga tuti ivyo bintu kuvyiyamiriza,
Kuuawa bure kwa raia ni kitu ambacho kinauma sana. Tunapaswa kulaani vitu kama hivyo.
barushe bavuye ku kazi, abandi bavuye gusuma mu buryo bwabo buke, hanyuma bakaca bateramwo gerenade, ugaca bicwa bicibutse.
Hakuna anayepaswa kuwaua watu kwa kuwarushia guruneti baada ya kuwakuta wanapopumzikia au kumbi za starehe, kwenye vituo vya daladala, hata sokoni. Kinachotakiwa ni watu kujilinda na kulinda usalama wao, hasa lindo za usiku.
Icokorwa nuko abantu bocungera umutekano bari hamwe, bakicungera, bakongera bakararira kuko abo n'abansi.
Lakini pia hata serikali inapaswa kulibeba na kulivalia njuga suala la usalama wa raia kupitia walinda usalama, hasa polisi na askari jeshi na wengine wanahusika na usalama, bila kusalia hata mtu mmoja.
Ica kabiri cokorwa na leta, cokorwa n'inzego za leta zijejwe gucungera umutekano, ni ukuvuga abapolisi, abasirikare n'abandi bose bajejwe umutekano, ata n'umwe avuyemwo.
Hivi karibuni watu 38 walijeruhiwa baada ya shambulio la guruneti kutekelezwa karibu na ilipokuwa soko kuu mjini Bujumbura, Burundi ikishutumu Rwanda na kundi la waasi wa Red Tabara kuhusika katika shambulio hilo. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali, tukiwa mjini Bukavu kuonyesha matokeo ya utafiti ulioendeshwa kuhusu hali ya malisho katika mitaa tatu za mji wa Bukavu. Ni lengo la kikao kilichoandaliwa na ligi ya watumiaji nchini Kongo Likoski hii siku ya tano ya tarehe 24 Mei mwaka huu hapo mjini Bukavu. Louise Busani Lisiene na ripoti kamili.
Wakati wa mazungumzo hiyo, walimu wa siku walifahamisha kwamba wakaaji wa mji wa Bukavu wanakumbwa na shida kadhaa za malisho kutokana na namna wanategemea jimbo na nchi jirani. Jean-Jacques Shalukoma, mtafiti katika sekta ya malisho bora mjini Bukavu na moja kati ya walimu wa siku, atoa maelezo.
Tumefanya recherche muvile ya Bukavu kuhusu chakula tunayotumia, gisi tunayoipata, gisi tunayoitumia, na tumeona kama kuna shida nyingi ambazo zinagusa majamaa, zinagusa jamii nzima hapa mjini Bukavu kuhusu chakula tunayotumia, gisi tunayoipata na gisi tunayoyatumia, na ile situation inatokana na jimbo yetu ambayo inatumainia sana chakula kutoka nje njuu ikwiye humu ndani. Nikisema nje, mimi naona vile ya Goma, mimi naona Rwanda hapa pembeni, na mimi naona materitware zetu, na gisi unajua haiko tena gisi bilikuwaka zamani. Teritware zetu hazitutumie tena chakula gisi ilikuwaka zamani, sababu ya raison mingi te, hakuna mabarabara za kutosha chakula kule mpaka hapa mjini, na hiyo yote nafanya majamaa za hapa Bukavu hazipati chakula gisi inavyohitajika. Ni kumaanisha watu hawakule kwa njaa yao gisi inavyoombwa.
Kwa ngambo yake, Bonke Safari, akiwa pia mwalimu wa siku na kiongozi kwenye shirika Rikolto, anabainisha kuwa ni muda mzuri kuweka siasa ya malisho bora kwenye shule kwa kuepukana na shida za kijamii. Miongoni mwa shida hizo anataja magonjwa zinazotokana na malisho isiyojibu kwa mahitaji. Bonke Safari alisema
Kuangalia nini watoto wetu wakati hawako nyumbani kwa wazazi, chakula gani ambao wanakula. Tumefanya hiyo inventaire, tumepata chakula ambao watoto wetu wanakula. Tumeikuta chakula hiyo inakuwa kwenye mkondo ama nyororo wa vyakula ambayo inakuwa kwenye 32 liste de produits agroalimentaires. Sasa kitu ya mkuu ambayo imeingia hapo ni hapo kuangalia sasa chakula hiyo inakuwa na hasara gani wakati haiko kwenye ubora wake. Wakati haiko kwenye ubora wake inaleta magonjwa, na ikileta magonjwa kwa watoto wetu ambao tunawategemea kwa jamii yetu ya kesho, watoto wale hawatasoma tena vizuri, na kama hawasomi vizuri watakuwa na shida hata ya kukua kuwa watu ambao tutawategemea kwa kesho. Na ndio kwa maana mliona wa madoctors na watu ambao wanakuwa wataalamu kwenye mambo ya chakula kwa watoto wameonesha namna gani kunakuwa hiyo ambao tunaita urafiki kati ya watu ambao wanatakiwa wawe wanauzisha chakula kwa hali bora kwenye mashule na kujua nia hasa na tabia ya chakula kwa watoto ambao wanakuwa kwenye mashule zetu za hapa mjini.
walihudhuria kwenye kikao hicho wanamemba wa kamati inayotetea malisho bora mjini Bukavu, viongozi wa mitaa tatu za mji wa Bukavu, wapasha habari, shirika za serikali na wengineo.
Na huko Moba, tarafa ya Moba yaendelea kuripoti kesi nyingi za migogoro ya utawala wa asili ambayo inakuwa na vinyume vingi upande wa usalama, kijamii, maendeleo na hata utamaduni. Kwa jambo hilo, Sultani wa Manda ameomba kila mmoja kutenda kazi zake ipasavyo ili kuruhusu raia kuishi kwa amani. Mwanaripota wa Redio Kivu Pamoba, Isidore Kashulwe, ameandaa ripoti ifuatayo.
Naam, Sultani wa Manda ametoa mwito kwa wamoja na kwa wengine kutenganisha jukumu katika uongozi wa utawala wa asilia. Manda Kabunda Bosco amejieleza siku hii ya Alhamisi Mei 23 mwaka 2024 kufuatia fujo yenye kutambulikana katika uongozi wa utawala wa asilia ndani mwa eneo nzima ya nchi, udongo na vijiji vya tarafa ya Moba tangu muda fulani.
Partout kunakuwa ile désordre. Mimi niko mu commission d'arbitrage des chefs coutumiers, nilitoka nilikatala sababu ya hiyo désordre. Commission ilikuwa hapa, ilifanya ile bitu yakuwa mkichwa yabo mpaka leo. Sasa Moba kunakuwa fujo epota kwa kile kitu Moba kuikalaki fujo juu ya ma succession de sultana aikalaki iko hata statut yetu ya ba chef coutumier iko très clair, Haina leta atakia kutupatia busultani, hapana, hapana. Kwa kuwa ukwe sultani tunaita sa consultation, njo uharibifu wa serikali, abatukonsulte tena. Leta akawezi kia kuresoudre probleme ya asili hata dakika moja, sababu abajui kitu. Me yeye eko sa vile arbitre mukutumi.
Katika mtazamo wake juu ya migogoro ya usultani wa Kayabala, Manda Kabunda Bosco amekuwa na mapendekezo hayo.
Ni kusema kama coutume iko piétinée kabisa, maana tunagandamizwa kabisa kabisa katika haki. Wakati niko nalomba haki iweze kuturudilia, Sultani Manda asikiaki tena mutu taisikia je? Sisi basultani ile kitu kenkupiganiana pale Kayabala, asili hapa kwetu Mkutano ni hakuna mwingine, sisi tuko matriarcat maki tuko bamama. Ni nini mzozo yabo inatokea pale? Bo peke baone abaone kama banaharibisha leo. Sasa inafanya sasa inasababisha na population inaanza kusimama. Pamusha tutasikia Kayabala batu na batu banaanza kugombana. Ile Kayabala ni territoire ya Moba, batoto bote ba mwa Kayabala ni batoto yetu benye bapasha kutusikia, basingie mule kuchochea, ila kile kitu bo peke baseme ukweli waziwazi, na kusisi basultani ba machefferies tunaweza kubasaidia mwali moja mzuri kama tuko katika msimamo.
Hii leo matatizo hayo yenye kuambatana na uongozi wa utawala wa asilia inabaki vyanzo vya vinyume vingi kwenye suala la kiusalama, kijamii na maendeleo katika maeneo hayo. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Na huko Kalemi, wanabunge jimboni Tanganyika wamemaliza kikao Alhamisi hii kilichokuwa kimeandaliwa kwa wazo la presidenti wa ofisi hiyo ya bunge katika malengo ya kuwapa ujuzi kuhusu namna wanatakiwa kutenda kazi yao kwa manufaa ya jimbo. Olombwe Didier Doctor toka Kalemi na ripoti kamili.
Kikao kama na hiki ambacho kimefanyika kwa wazo la spika wa bunge la jimbo la Tanganyika mwanabunge Cyril Kimpwawele Mukalay kilikuwa natoa nafasi kwa wanabunge wa jimbo kupata uwezo na fahamu ambao inaweza kuwasaidia kufanya vyema misheni yao. Kwenye vyombo vya habari mwishoni mwa kikao kama na hiki kama majifunzo, presidenti wa bunge la jimbo la Tanganyika Cyril Kimpwawele Mukalay alikuwa anapongeza kuona wazo kama na hili kufanyikishwa, huku akiwa na imani kwamba malengo yalikuwa nakamilika.
Un sentiment de satisfaction, d'autant plus que nous sommes au début de la législature et il était question que les élus provinciaux soient renforcés en capacité, surtout que nous venons des élections.
Tunakuwa na furaha sana kuona kwamba kikao kama na hiki kinafanyika, maana ilikuwa natakiwa wanabunge wawe naongezewa uwezo, sababu mnajua tuko ni wanabunge wapya na ndio tunatoka kwenye uchaguzi.
Il fallait que nous sachions qu'est-ce que nous venons faire à l'Assemblée d'abord.
Ilitakiwa wanabunge wajue nini wanakuja kufanya bungeni, na tulizingatia sana kuhusu mission ya mwanabunge pamoja vile vile na kazi ya kutengeneza masheria na kukubalia vile vile masheria mbalimbali.
Et nous avons passé en revue les différentes missions qui sont les nôtres, notamment le contrôle parlementaire et l'élaboration et les votes des édits, l'élaboration et les votes des édits provinciaux.
Muda wa kikao kama na hicho, masomo mbalimbali yalikuwa yanatolewa na yale aswa zaidi yakihusu utaratibu ambao mwanabunge jimboni anatakiwa atembelee, vile vile masuala ya vifaa vya kufanyia kazi pamoja na mambo jumla yanahusu uchunguzi wa wanabunge, mtazamo wa masuala ya bajeti pamoja na kuchunguza vile vile bajeti yenyewe. Tofauti na hayo, kulikuweko vile vile na nukta mbalimbali ambao ilikuwa nasaidia sana wanabunge wa jimbo la Tanganyika.
Tenons à remercier le président de l'Assemblée provinciale pour l'initiative.
Tunamshukuru sana spika wa bunge la jimbo la Tanganyika kwa wazo aliokuwa anachukua kwa ajili ya kutusaidia kupata majifunzo.
L'atelier vraiment est riche. Pourquoi? Parce que ça nous aide aujourd'hui à pouvoir savoir comment élaborer un édit, comment se comporter dans élaborer un édit, comment se comporter dans la société.
Kwa leo tunafahamu kazi yetu ni nini na namna gani tunatakiwa tuwe katika jamii. Kwa kweli tunashukuru sana. Kikao kama na hiki ambacho kilifurahisha wanabunge wa jimbo la Tanganyika kilikuwa na rahisishwa kwa majifunzo naye mwanasheria Felix Kitungwa akiwa profesa anakuwa anashirikishwa kwenye chuo kikuu cha Kalemi, hata vile vile wizara jimboni ikihusika na masuala ya bajeti pamoja na direkta wa ofisi ya spika wa bunge la jimbo la Tanganyika, hata vile vile na viongozi mbalimbali wa chumba hiki cha kwanza jimboni Tanganyika. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Kupitia ripoti yake Olombwe Didier Doctor ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu habari. Msomaji wako alikuwa Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo Nija Ekala Jaden, nikikutakia kila laheri na asubuhi njema kwako. Bye bye.
Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.